Mfuatiliaji wa mitandao ya DW Kiswahili, tupo katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam tukifuatilia uchaguzi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema, ambapo leo hii inategemewa kupatikana mwenyekiti atakayeongoza chama hichi kwa miaka inayokuja. Leo uchaguzi huu umekusanya wagombea wawili wenye nguvu zaidi, Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Kabla ya saa 6 za usiku za Afrika Mashariki, inategemewa ama inatazamiwa kuwa mwenyekiti atakuwa amepatikana.
Mimi nasema tutavuka salama. Tumeanza na uchaguzi wa baraza la wazee, tumevuka salama. Tumeendelea na uchaguzi wa baraza la vijana, tumevuka salama. Tumeenda katika uchaguzi wa wanawake, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tumevuka salama. Pasi shaka na huu wa viongozi, tutaenda kuchagua viongozi makini na inshallah kwa uwezo wa Allah tutavuka salama.
Ziaje uchaguzi wenu Chadema leo?
Uchaguzi tunaomba tuwe huru na haki, tutende haki. Tunataka mabadiliko, hakuna namna.
Matumaini yangu ni kuona kwamba matakwa ya wananchi yanatimizwa. Wanachohitaji wananchi wa nchi hii na wanachama wa Chadema, chaguo lao wanaohitaji wajumbe wahakikishe kwamba ndilo wanalotekeleza. Ndio matumaini yangu.